Lazima ndio communication ndio inasaidia damu, oxygen, nutrients kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Lazima kukuwe na ile mishipa inashikana ndio hii damu iweze, hii exchange iweze kufanyika. Kwa placenta previa kwa preeclampsia inapatikana kuwa hizi vessels haziunganishwi vizuri, kuna hitilafu inapatikana, lakini yenyewe kabisa haieleweki 100%. Kwa hivyo hiyo tunajua, lakini matokeo yake tunaionanga.
Sasa pengine mtu aangalie dalili gani katika ujauzito aone kwamba inaweza kuwa hapa pengine presha yangu iko juu, nastahili kwenda kumwona daktari. Manake kuna wengine kila siku tunaambiwa ukipata ujauzito ama kabla kupata ujauzito na unapanga kupata ujauzito uanze kumwona daktari. Lakini sisi kina mama wa Kenya wengi wetu hatufanyi hivyo. Mpaka mtu akae amekosa kuona hedhi yake ndo ashtuke, nimepata ujauzito, pengine aanze. Sasa umeshaanza ile safari. Ukiona dalili gani hapa zianze kukutia wasiwasi zaidi? Maanake kutakuwa pengine ni ile kwenda kliniki tu kama kawaida, ukirudi ukipimwa, lakini ishara zipi zikuonyeshe kwamba wewe unaelekea kwamba umeanza kupata preeclampsia?
Hilo ni swali mzuri. Unajua, sana sana tunasema mtu akipata ako na ujauzito ni mzuri aanze kliniki ya kwanza kabla afikishe first trimester, kabla afikishe wiki 12. Lakini si unajua Wakenya, kwanza kama umepata watoto wanne watano unasema mimi ni expert. Huyo hao tunaonanga karibu wiki 30 ndio wanakuja, unamuuliza ulikuwa wapi?
Amini niko sawa.
Lakini hiyo hapo kuna shida kwa sababu vile unazaa miaka inaendelea, kuna hiyo risk. Hata kama uko na preeclampsia unaweza pata vile unaendelea kuwa na miaka inaongezeka. Ile kitu ya kwanza inafanya kama hujaanza ama kama umekuwa bado unaendelea na clinic, unapata unaumwa na kichwa zaidi. Na unajua wengine wetu tukipata kuumwa na kichwa ni kapanado, sijui tuna kitunguu saumu, sijui nini, watu wanatumia dawa mingi.
Watu siku hizi wana miti miti mingi.
Ukiona kidogo haiendi chini ni mzuri kupimwa. Enda kwa ile hospitali iko karibu, hata kama tuseme unaenda mbali clinic, enda kwa ile hospitali iko karibu ama chemist pale wanaweza kupima wakuambie kama pressure yako iko juu. So tunasema mtu ako na preeclampsia kama hiyo kipimo ya damu, hiyo kuna ile tunaita systolic wakati damu inapiga ama diastolic wakati roho imetulia. Kama kipimo ya juu iko zaidi ya 140 ama 140 na ya chini iko zaidi ya 90. So ukienda upimwe upatikane iko hiyo, nenda kwa daktari wako ama uonekane kwa hiyo kliniki wapime, wafanye vipimo zingine. Tena kuna watu wengi wanapata kufura kwa mwili. Kawaida hata ukitaka kujua kama mtu ako na mimba unaangalia pua. Watu wengi pua inanenepa. Nasema hiyo pua unaonekana uko na mimba. Lakini watu wengi wanafura kwa miguu, lakini ukiona tena umefura mikono, umefura uso, sana sana macho. Hiyo kawaida si kufura kwa macho tena uko na ujauzito si kawaida vile. Kufura kwa miguu ni kawaida. Kufura kidogo kwa kidole, pete ikose kutosha, inaweza kuwa kawaida. Lakini ukiona unafura zaidi, hakuna kitu inakutosha, uso, macho yamefura, ni mzuri tena kupimwa. Kuona uoni vizuri, ile inaitwa blurred vision, ukiangalia unaona watu wawili. Ama kuona stars, hiyo light, hiyo mwangaza, na ukiangalia tena ni ishara unahitaji kupimwa. Ukiwa na ujauzito upate tumbo inauma juu, pande ya juu, juu ya kitovu, na sana sana pande ya kulia, tena hiyo inaweza kuwa hata ni severe preeclampsia. Kwa hivyo ni mzuri mtu akipata hizo ishara aende aone apimwe kwanza ama aone daktari wake. Okay?
Okay. Sawa sawa, tutakuja tuendelee. Kwa hivi sasa wacha tutoe nafasi kwa matangazo ya biashara upande wa pili, lakini fursa pia tunakupatia wakati ndio huu. Iwapo una swali lolote, unahisi chochote ambacho unaona kinaweza kuwa kinafungamana na haya tunayozungumza, anza kusema nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Tukirejea, Ashley atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana na safari yake mpaka wakati huu na ni mambo gani ambayo pengine anayafanya katika ule Wakfu wake ambao ameuanzisha ili kuweza kutoa hamasisho kwa kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.